So kuna vitu vingi sana vinaangalia katika ujenzi wa viwanja, na kuna ule uwanja mpya wa Talanta Hela ambao tumemwona waziri mwenye dhamana ya michezo, vijana na utamaduni, Mheshimiwa Wakili Msomi Ababu Namwamba anakwenda mara kwa mara kuinspect, maanake ni mradi wa serikali huo ambao kwa mtazamo wangu is a plus, ni project moja nzuri sana ambao nimetamani kuishi kuona, sio kujenga tu bali unajengwa kiutaalamu. Unajua tumekuwa na mediocrity, tumekuwa na upuzi, tunajenga vitu kiholela holela tu, vitu ambavyo tunafurahia tukiona vimewekwa alafu nasema afadhali hii ipo, unaona. Ashakum si matusi, nchi iliyo na vipofu wengi atokezeapo chongo huonekana mfalme, Waswahili wanasema. Kwa hiyo tulizoea vitu vya kipuzi ati sinaona Somalia hawana, sisi tunayo. Hatuwezi jilinganisha na Somalia, hatuwezi jilinganisha na Tanzania ama Uganda ama Rwanda ama Burundi. Sisi ni Kenya. Kwa hiyo lazima tuweke vitu kimataifa na iwe ni vitu ambavyo kwa hakika vitakuwa na manufaa makubwa, na ndio sababu unaweza kuona kwamba uwanja ule sasa kandarasi amepewa Mchina, mkandarasi ambaye ana uzoefu wa kujenga viwanja, daraja, barabara, na ni kitu ambacho kwa hakika tutakuwa tunatarajia kuona kwamba imekuwa na mafanikio makubwa kwa faida ya michezo katika nchi, mbali na mchezo ama michezo ya Africa AFCON mwaka 2027. Unapozungumzia AFCON katika uwanja wa Talanta, yule Mchina amepewa muda, na unajua Mchina na kazi yake anakutengenezea kitu kutegemea na urefu wa mfuko wako, unaona eh? Na ile quality ambayo unataka. Ninaamini mimi ni mmoja kati ya waumini kwamba tutarajie mazuri. Mimi sipigii serikali upato, si ati kwamba na nitajaribu kuegemea upande wote, lakini mimi naangalia the end product na kutokana na kazi ya Wachina kwa kile ambacho tayari nimeshuhudia katika nchi na katika mataifa ya nje, na by the mere fact that serikali imewapa mradi huo, naamini kwamba tapata kitu kizuri, uwanja wa kisasa, uwanja wa kupigwa mfano, uwanja ambao kwa hakika utakuwa ni mfano bora katika ukanda huu. Hii ni Habari 254. Nite Bonga Boli, Michael Were Muhusia. Mara kwa mara tupo na Fazul Khalid, na pia vile upande wa pili una kila sababu ya kusubscribe pale Bonga Tube kwa mambo mengine zaidi nje ya taarifa nisema kwamba current affairs, muhimu sana kwa hilo. Hadi wakati mwingine, adios.